Mungu akasema hili jamaa nimelishusha, lakini limeshaharibu ulimwengu na wanadamu wakawa mali yake. Zaidi
Than so, more than,
ya miaka, Mungu anatafakari a new strategy to defeat Satan.
and over years, God was meditating a strategy to defeat Satan.
How can I defeat?
Namna gani ninaweza nikamshinda?
Kumuondoa mbinguni nimeweza, maanake hawezi kufanana na mimi.
Yes, I took him from heaven. He can't be like me.
Nimemshusha. Lakini kuna vitu naona ni kama anaona ana haki.
But there are things it seems like it's good, right?
Hata wanadamu niliowaumba mwenyewe anaona ni mali yake.
Even men have created it in their mind.
Hata watu na vitu vyote amejiona kama yeye ni mtawala na yeye.
He has considered himself a governor.
What kind of mechanism should I use so I can make him down?
Nitumie mbinu zipi? Nitumie mbinu zipi ili kumfanya awe chini?
Ndipo Mungu akajua ya kwamba there is no way out.
That's when God knew that hakuna namna nyingine, ni kupitia upendo kwamba naweza nikamshinda shetani.
It is through love I can defeat Satan. Now he sent Jesus Christ as an icon of love.
So akamtuma Yesu Kristo kama ishara ya upendo.
Unaingia siku 7
You get in prayer for 7 days to destroy bonds while you lack love.
kuharibu vifungo wakati hauna upendo. The greatest weapon in a spiritual realm, in the sight of God, it is love.
Silaha ya mwisho kabisa mbele za Mungu ni upendo.
Ufalme wa Mungu
The kingdom of God, the kingdom of love,
ni ufalme wa pendo, na ufalme wa giza ni ufalme wa chuki.
and the kingdom of darkness, in the kingdom of hatred.
Kwa kadri kuhani wa giza anavyoongeza chuki juu yako, ndo kwa kadri hiyo hiyo anaongezewa nguvu.
The way the priest of darkness increases hatred against you, in the same way the power increases.
Na kwa kadri kuhani wa madhabahu anavyoongezeka kiwango cha upendo wa Mungu, ndo kiwango chake anaongezewa nguvu.
And in the same way, the priest of the altar increases love to God, then his level of power increases.
Yesu akamwambia Petro, je, wanipenda kuliko hawa?
Jesus told Peter, Peter, do you love me more than this?
I'm about to commission you with power
Nataka nikupatie nguvu
and authority over generations, but it can never come like this.
na mamlaka zaidi ya vizazi, lakini haiwezi kuja kama hivyo.
I must find someone.
Lazima nitafute mtu.
Mama Magdalena, huwezi kuwa na nguvu za kiroho zaidi ya kiwango cha upendo ulichonacho.
You cannot have spiritual powers more than the level of love you have.
Alafu nikuulize, unampinga shetani au anakupinga?
Let me ask you, do you oppose Satan or is he opposing you?
Wewe angalia maisha ya watu.
See the life of men.
Wako ndani ya makanisa wanasengenya.
They are in the churches, but they gossip.
Wako ndani ya makanisa wanachuki na watu.
They are in the churches, but they hate people.
Wana hasira, wamefura.
They are angry,
Lakini wako napiga mizimu.
but they are in the church. I oppose ancestral spirits, those of the clan.
Mizimu. Mizimu ya ukoo. Wewe una hiyo nguvu.
You don't have that power.
The highest level of your love
Kiwango cha juu kabisa cha upendo wako kinalingana kabisa
is directly proportional to your authority and your power.
na mamlaka na nguvu.
Do you want to have power?
Unataka kuwa na nguvu?
You must be someone who are controlled by the love.
Lazima uwe mtu unayetawaliwa na upendo.
Na kumbuka, the love of God,
And remember, upendo wa Mungu
it can be tested.
unaweza ukaonjwa,
It's not for your righteous people.
sio kwa ajili ya watu wenye utauwa.
Watu wako wa haki.
Those people,
Ukitaka kujipima kama una upendo wa Mungu,
if you want to assess yourself of the love of God,
jipime kwa wanaokukosea.
test yourself for people who offend you.
Yesu anasema, mkiwapenda wanaowapenda mnafanya ziada gani?
Jesus says, if you love all those who love you, what extra do you do?
Kwa sababu hata wa mataifa wanafanya hivyo.
Because even the people of the nations, the Gentiles do the same.
Mfumo wa upendo ni ule aliotufundisha Yesu kwa maisha yake,
The system of love is what Jesus taught us through his life.
kuwapenda
Loving
waliomkosea na kumuua.
those who offend you.
Na ndio maana akasema muwaombee hao
And that's why he said, pray for them, those who offend you.
wanaowakosea. Usijipime. Okay. Ni ule upendo ambao Yesu aliweza kuwapenda wenye dhambi na sio wenye haki.
It's the love that Jesus loved the sinners.
Ndio anataka na wewe uwe na huo. Kwa kadri mnavyoendelea kuwa na upendo, na ndio kwa kadri hiyo hiyo mnaendelea kuwa na spiritual power.
As you continue to have love, in the same way, you continue to have nguvu za kiroho.
Sasa ni watu wangapi wana nguvu?
So how many people are powerful?